Tumekusanyika hapa kwa ajili ya lengo moja la kwamba tunasherehekea siku yetu ambayo ni ya kutimiza miaka 61 ya uhuru, na kwamba tunatamani tuendelee kudumisha amani na umoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na meza yako kuu, kwa majina inaitwa wakili wa serikali Veronica Christopher Lukanda. Nimesimama hapa kutoa utangulizi kidogo kuhusu mada yetu ambayo ni ya kongamano na mdahalo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Tuna amani. Tunapenda amani. Tunyoshe mikono kama tunapenda amani. Mwambie jirani yako amani ndiyo nguzo yetu. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaendelea, ningependa kuwatambulisha kwako watoa mada wetu ambao ni mahiri sana, ambao watatoa mada ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya sherehe hizi pamoja na zoezi ambayo itafuata la kuchangia, ambapo uchangiaji na mada hizo bado zote zitakuwa zinatuleta kwenye muungano wa kwamba wote tunataka kudumisha amani na umoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoa mada wetu wa kwanza ambaye atatuletea mada inayohusu masuala ya siasa tangu nchi yetu imepata uhuru mpaka tulipofika, atakuwa ni mzee wetu mahiri, ndugu yetu Raymond Nyamasagi. Naomba asimame na tumpigie makofi. Asante sana. Mtoa mada wetu ambaye atakuwa ni wa pili, ambaye atatuletea mada inayohusu elimu, atakuwa ni ndugu yetu Bernard Isidoro. Naomba asimame na tumpigie makofi. Asante sana. Mtoa mada wetu namba 3 atakuwa ni ndugu yetu Faustine Geura ambaye atatuletea mada ya afya. Naomba asimame na tumpe makofi. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoa mada wetu ambaye atakuwa ni namba 4 atakuwa ni mhandisi Michael Alfonsi ambaye atatuletea mada ya miundombinu. Naomba asimame na tumpe makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi namba 5 ambaye atatuletea mada ni ndugu yetu Peter Mtete ambaye mada yake itahusu nishati na mawasiliano. Naomba asimame na tumpe makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mada ambazo zimeandaliwa kwa siku ya leo, mtoa mada wetu wa mwisho atakuwa ni ndugu yetu mtaalamu Simeon Warioba ambaye atatuletea mada ya kilimo. Naomba asimame na tumpe makofi. Ndugu zangu washiriki, mmechoka kupiga makofi, naomba turudie kuwapigia makofi kwa pamoja. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zetu watoa mada, kwa ajili ya muda wetu na kwa ajili ya kunogesha sherehe hizi, kila mmoja amepewa kuanzia dakika 1 mpaka dakika 10 kuwasilisha, na tutawaruhusu wawasilishe wote mada 6. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kuchangia mada hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utambulisho huo na utangulizi huo, naomba nimkaribishe moderator kwa ajili ya kumwalika mtoa mada namba 1 ili aweze kuendelea na utoaji mada. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana.
Tuitambue kama ni siku muhimu sana ambayo tunakumbuka na kutafakari juu ya uhuru pamoja na amani tuliyopata tangu mwaka 61, na imekuwa ni nguzo ya maendeleo yetu. Na sasa tumetambulisha mada zitakazozungumzwa, nami naomba kwa sasa nimkaribishe Mzee Raymond Nyamasagi atupitishe kwenye mtazamo wa kisiasa na hali ya kisiasa katika miaka hii 61 ya uhuru, jinsi ambavyo siasa imetupa nafasi ya kuwa wamoja, lakini pia kutembea katika uhuru na amani na mchango wa siasa katika maendeleo. Mzee Raymond Nyamasagi, tafadhali tumkaribishe kwa makofi. Tafadhali sana, naomba ukumbi huu uchangamke.
Kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Kwa umahiri katika wilaya yetu. Karibu sana.
Asante sana moderator. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa chama na serikali, viongozi wa vyombo vyetu vya usalama, wajumbe wenzangu, wanafunzi, mabibi na mabwana, wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Leo kama ulivyosema, wengi wanasema mzee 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 Nyamasagi. Mzee, sisi tuna sifa moja tu, ni rejea hai. Inakuwa badala ya kutumia kitabu, basi sisi tunakuwa rejea hai, kutoa ushuhuda wa mambo yaliyofanyika. Je, mambo haya yalifanyika kweli? Kwa hiyo tunakuwa tunapitia na kueleza wakati mwingine maana yake ilikuwa nini. Mimi pia nilipata bahati ya kukaa na wazee wengine waliokuwa pia walikaa kwa kina mzee Kandoro, na wakawarejea hai kwangu, wakieleza sisi tulikaa siku hiyo tulikuwa na madhumuni fulani. Sasa tumeona leo tuangalie tangu uhuru siasa iliyofanyika wakati wote huo. Uhuru wetu kama tarehe inavyoonyesha ulipatikana tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Wangapi walikuwepo wakati huo? Wanyoshe mikono. Naona tumebakia wachache kweli. Asante. Basi nashukuru wale mliokuwepo. Kazi iliyokuwepo wakati huo, hata na mambo yaliyokuwa yanatumika wakati huo yalikuwa ni tofauti na leo. Sisi wakati huo, hasa vijana, ulikuwa huwezi kusema kijana alafu anasema habari poa poa. Wakati huo vijana alikuwa siwezi kusema poa, maana ilikuwa ni wakati wa mapambano. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema moto, unasikia moto, uhuru, uhuru na kazi. Ndizo terminology zilizokuwa zinatumika au mambo yaliyokuwa yanatumika katika kuchangisha mambo. Sasa baada ya uhuru, mambo yaliyoonekana, tunajua tulikuwa na kiongozi mahiri, rais wa Tanganyika wakati huo, na baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya muungano. Alikuwa anahamasisha sana watu kuelewa nini kinachofanyika. Alikuwa na ufundi wa kuongea na alikuwa pia mchambuzi. Kwa hiyo alichambua na kueleza kwa wananchi wakati huo wa uhuru kuwa kuna vitu vinavyotusumbua. Moja ni ujinga. Ujinga. Unajua mtu mwingine ukimwambia mjinga anakasirika. Umasikini ni vitu vilivyokuwa vinasumbua. Maradhi yalikuwa yanasumbua. Pia na uduni wa elimu, na hasa elimu tuliyokuwa pia tunapewa wakati huo. Ingawaje watu wengi wao wanajisifu na kusema sisi tulipata elimu bora, lakini elimu ya mwanzo wakati huo ilikuwa na matatizo. Chama kiliangalia hiyo kisiasa. Tulikuwa tunabaguana wote, tulikuwa hatuingii madarasa ya aina moja.
Walikuwa wakati huo kama ni Wakatoliki wanasali Wakatoliki kwenye shule za Wakatoliki. Protestants na wao walikuwa wanasali kwenye shule zao. Wachache waliokuwa wanapata nafasi kwenye shule za serikali. Kwa mfano, nimewahi kutoa mifano. Shule ukienda pale Musoma, wale mnaofahamu Musoma, shule ya Aga Khan ilikuwa shule inaitwa Aga Khan. Aga Khan ilikuwa ya Wahindi, walikuwa ni Wahindi tupu pale. Ilibadilishwa leo inaitwa Mkendo. Ukisikia inaitwa Mkendo ni hiyo Aga Khan. Kulikuwa na shule inaitwa Nanak Chand. Nanak Chand ilikuwa ya Wahindi. Uone Wahindi walivyokuwa wengi pale Musoma, wanatosheleza kuwa na shule mbili. Kwa hiyo kulikuwa na shule hiyo. Kulikuwa na shule ukitoka hapo tena zilikuwa zimejipanga katika hali ya ushindani. Ukitoka Aga Khan unateremka kidogo unaingia Nanak Chand. Nanak Chand nafikiri siku hizi ndio inaitwa Iringo. Ukitoka Iringo unateremka chini unapata RC ambayo siku hizi inaitwa Miembeni. Ukiteremka tena chini unapata Mennonite. Ilikuwa shule ya Mennonite, siku hizi inaitwa Azimio. Ukiteremka kidogo unapata Muslim, siku hizi inaitwa Musoma. Sio hivyo tu, katika siasa hiyo kulikuwa pia kwenye sekondari hii inayoitwa Mara Secondary School. Ilikuwa ina mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Musoma College, baadaye ikaitwa shule ya Mtakatifu Lazaro. Hii siku hizi ndio inaitwa Mara Secondary School. Baadaye kulikuwa shule ya Alliance, Musoma Alliance. Shule ya Musoma Alliance ilikuwa ya madhehebu ya Protestants. Maana yake ni jumuiya. Ukisikia Alliance ni umoja, na wao walijiunga ili wawe na sekondari yao. Kwa hiyo ikawa Musoma Alliance ambayo siku hizi ndio inaitwa Musoma Tech. Sasa shule hizi zote zilikuwa za Watanzania, lakini tulikuwa haikuleta, zilikuwa hazishirikiani vizuri. Kulikuwa na ugomvi wa wanafunzi na wanafunzi, kulikuwa na ushindani usio mzuri. Kwa hiyo ili kuleta umoja, Mwalimu aliliona hilo haraka, pamoja na uongozi wakaamua wote sasa shule zile ziwe zichukuliwe ziwe za serikali, watoto wote wapate kukaa pamoja na kusoma pamoja na kujenga urafiki. Ndio maana tukapata, utaona kama shule ya Muslim ilikuwa inaishia hapo primary, haina mchepuo wa kwenda. Sasa wale wenzetu wangeenda kusoma wapi kama ingeishia hapo? Kwa hiyo unaona kulikuwa na ushindani wa kielimu. Sisi tulisoma pia na Wahindi. Wahindi wakati mwingine unaweza kukuta wanafanya vizuri, unafikiri wanafanya vizuri kweli, lakini unajua dunia inapishana masaa. Uliweza kukuta tunasema mtihani wa Cambridge, lakini kule India na sehemu nyingine walishaanza jana yake. Wale wenye communication wanaelezana, angalia swali namba fulani linakuja, swali namba fulani linakuja na hivi. Kwa hiyo unakuta watu wengine wana perform vizuri, kumbe kuna mawasiliano yaliyokuwa yanafanya nini, yanafanyika. Sasa vitu hivyo vilikuwa havileti usawa katika elimu. Kwa hiyo kazi ilifanyika, shule nyingi zikafanywa, sasa tukawa wote tunaenda pamoja pamoja. Mimi nilikuwa Mkatoliki, lakini nilikwenda kusoma Alliance, nikapelekwa Alliance, na kule Alliance ninazo shuhuda nyingi nilizoziona nikiwa pale. Kwa hiyo tunajua kweli serikali ilifanya kazi nzuri katika kuleta umoja. Sasa tukaanza kujenga umoja na kuelewana, na wakati mwingine unakuta ndugu yako wewe huko huku, yule mdogo wako yuko huku, kwa hiyo hamwezi hata kupigana sasa Mambo ya ugomvi uliokuwepo kati ya wanafunzi na nini ulikuwa haupo tena. Kwa hiyo vitu hivyo kisiasa serikali ilifanya kazi nzuri sana. Lakini si hilo, siasa iliyokuwepo ilikuwa ni pamoja, unajua akiingia mtu unajua huyu amenidisturb kidogo. Lakini najua. Basi sasa nina wind up. Unajua kuna kitu unachosema sasa unataka kumaliza, dereva wa ndege anasema kuna a safe landing. Safe landing yani ndege lazima itue kwa hatua kwa hatua. Basi kazi hiyo ilifanyika kwa umoja, serikali ikaweza kuweka, lakini iliweka pia, ilianzisha vyuo vilivyokuwa vinasaidia viongozi kwenda kujifunza siasa ya chama, kuelewa serikali inataka nini. Ikatengeneza vyuo kama ulikuwa unasikia Kivukoni College, watu walikuwa wanapelekwa huko, wanaenda wanasoma, wote wanakuwa na mtizamo wa aina moja, kwa sababu mtafikaje kama hamuangalii mambo kwa jicho moja? Kwa hiyo katika kufanya hivyo iliwezesha viongozi wengi kupelekwa na kusoma siasa bila kujali wakati mwingine hata viwango. Mnakutana pale wote, mnaelimishana, mnaangalia jinsi mtakavyokwenda. Kwa hiyo nchi yetu iliweza kusonga mbele na siasa ilikuwa inaeleweka kwa sababu vyuo hivyo vilisaidia na wanasiasa pia walikuwa wanaelimisha. Ndugu zangu, kwa kuwa kipindi ni kifupi, basi nasema asanteni sana kwa kunisikiliza.